Mchezo wa jana, George Ambangile.
Kuna muda unapongeza Prisons walivyokuwa wanazuia, na unaweza ukaamua unatathmini vipi, una analyze vipi.
Ndio.
Ni kwamba Prisons walizuia vizuri sana au pia Simba wa kuuliza maswali magumu. Kwangu mimi nachanganya vyote viwili.
Okay.
Prisons kwa sababu sio kosa lao, wenyewe watazuia kile ambacho wanaulizwa. Kwa maswali ambayo walikuwa wanaulizwa kwao, thank you very much, walikuwa wanazuia vizuri, hawakuwa na matatizo makubwa sana. Back four yao ilikuwa compact sana, Doto, Kimenya, Vedatus pamoja na Chona, wote wako compact, wako karibu karibu.
Mchona, ndio.
Nilichokuwa nakipenda kutoka kwao, hawa diving, hawafanyi sana, walikuwa wanaanguka chini, lakini muda wote wanasimama. Beki ukiwa muda wote unasimama kwako, yani inakuwa inakupa faida sana, kwa sababu ukianguka mpaka unyanyuke, ule mpinzani wako yule kakuacha mbali. Elifadhili pamoja na Mwaushindi katikati ya kiwanja, muda wote wanaangalia kwenye bega lao nyuma, Chama kapita, Bwalya kapita, hamna. Kila kitu anakiona mbele. Kama wewe ni mchezaji wa kiungo, action zote unaziona mbele yako. Unaweza ukacheza hata 2 hours, hata saa 2, saa 3 mfululizo, no problem. Viungo wale watatu washambuliaji walikuwa wanacheza nyuma ya Mbangula, Omari, Sabianka pamoja na Mhilu, wakisenda juu kwenye counter attack, mpira ukipotea wanarudi haraka sana, wanatengeneza viungo watano katikati ya kiwanja, wanakimbia wanachesi mpira tu kirahisi.
Haraka sana.
Ni kwa sababu wamekaa nyuma, low block kweli kweli. Cha kwanza unahitaji mapana ya uwanja, stretch the pitch, yani upande mmoja una winga na mwingine una winga, unatengeneza. Lazima utanue uwanja ili uwafanye wale mafullback watoke wafuate wale mawinga. Mafullback wakitoka wakiwafuata mawinga, maanake kuna gap katikati ya center back na fullback, center back na fullback.
Lakini George, wale jamaa hata wakati ambapo mabeki wa pembeni wa Simba walipokuwa wanatanua, jamaa walikuwa waendi sana. Huwa crosses nyingi huja kutoka kwa Mwenda,
Yeah.
Ya, ni kwa
eh? Walikuwa hawafuati, wanasubiri katikati hapo, wewe leta, sisi tutauosha. Ujue nani jana Israeli amepata nyingi sana.
sababu yes, unajua kwa sababu gani Edo? Mafullback wakitanua tofautisha na mawinga.
Na
Mafullback wakitanua maana yake Mhilu na Omari ndo wanawatoa kibaki wale mafullback.
wameingia ndani
Kwa hiyo Mhilu anamtoa kibaki na niliu nani
Yes.
Israeli
Israeli, Omari anakwenda zake na
na Shaba.
Kapo na Zimbwe
Zimbwe. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji kati ya Dilunga ama Chama ambao uko pembeni stretch, maanake fullback.
wa stretch,
Kwa wakitanua hivi maanake kuna gap katikati ya center back na full back, center back na full back.
na full, yeah.
Pale ndo Bwalya ama akina Mzamiru ambaye anaweza akafanya forward run akaenda kuattack ile space, lakini matokeo yake wote Simba walikuwa wamejazana.
Simba wote walijaa
Now
Wamejazana
katikati,
kujazana katikati sio dhambi, sio dhambi kama kutakuwa na viungo ambao wanafanya forward run, one touch forward.
na wako static,
si mguuni, wanasubiri mguuni.
Wote wanataka mpira mguuni, yani kila mmoja anataka mpira mguuni, hakuna anayefanya ambaye ni runner. Kama mimi ni Elfadhili afu naona Chama na mpira afu Mzamiru kapita nyuma yangu, najua niko matatizoni, lazima ni drop deeper. Kwa hiyo nikidrop maana Chama anakuwa free kwenye space.
na ukidrop umeacha space kwa Chama. Yeah.
Lakini kama Chama na mpira, Mzamiru yuko kushoto kwake, Bwalya yuko kulia kwake, wote
Bwalya yuko hapa,
Wote nawaona.
wanataka mpira, ninawaona hapa, namwambia Mwaushindi, we don't go anywhere, hatuendi kokote, tukae hapa hapa tuzinge, kwa sababu hata back four yangu haitokuwa na haja tena ya ku step up, nao watakuwa wamedrop pale pale, sababu space pia hamna nyuma. Kagere yuko pale, mmoja wa washambuliaji hodari sana kwa kupiga mipira ya vichwa. Matokeo yake hata Simba pia alikuwa anapiga cross pia za kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Kama mimi ni Vedastus pamoja na Chona tunaangaliana tunasema huyu yuko nje ya
ila
George, sasa unadhani hapo ni mbinu za mwalimu ndo zinasababisha kuwa Simba wa hivyo, sababu sio kawaida, ama ni wachezaji wenyewe?
mimi ngoja nijibu kidogo
Sababu itakuwa ni kitu cha ajabu kama Pablo haoni hilo.
Ahmed, ngoja nijibu kidogo. Mimi mmoja kati ya wachezaji jana niliwaambia watu wakashtuka, watu wa Simba wakati waangalia ule mpira, anayewakwamisha ni Chama, Chama nambari 1 kwa kuwakwamisha Simba sasa hivi kuanzia Kagera mpaka hapa.
Sababu
Chama naye anaiendekeza mechi. Unajua anachosema Ambangile ni sawa, lakini kama Chama anaweza akamteki mtu mmoja akaja kwa kasi, kuna watu watafanya runs. Chama naye sasa anacheza mpira rahisi tu pale pale alipo anaachia, hataki vitu vitokee. Unajua kuna mchezaji ambaye anakuwa anataka vitu vitokee. Kwa mfano watu tulishazoea watu wanabana space sana, Miquissone anaweza akatoka mbali afu akaanza akawa anakuja. Because he can take one defender au midfielder. Anapokuja kuna watu watatoka kule kuja kumkabili. Lakini Chama naye sasa hivi anacheza kama distributor tu wa katikati. Tena kuna wakati anapiga wide, kuna wakati anapiga nyuma.
Na akiwa very deep, akiwa very deep.
Sikushangaa alivyotolewa.
Ya, muda mwingine ana
Sikushangaa alivyotolewa kwa sababu kumbuka kwamba alichouliza Ahmed ni sahihi, kwa sababu kuna individual brilliance ya wachezaji inaweza ikavunja ile nani yao.
Na
Ikabadilisha hali ile.
Na ndicho ambacho ndio uhodari ambao wakina Chama, wakina Miquissone, hata Bernard Morrison walikuwa wanatuonyesha.
ukiangalia hapo Edo, katika hicho anachokizungumza, unajua kila kitu kimeanza kuonekana kina happen baada ya substitution ya Sakho. Sakho naona ndo mchezaji ambaye alikuwa yuko willing ku take risk.
Exactly. To take risk.
Ana penetrate katika maeneo mengi, lakini pia movement yake iko kwa kasi sana. Kwa hiyo vile vitu vinaweza vikachangia kwenye mambo mawili. It's either mumkabili vizuri au apite. Na mkishindwa, manake mkiwa mnamchezea zile foul, manake mnacheza foul katika zile dangerous zones ambazo zinatoa advantage nyingine.
Ambangile nilikuwa naangalia jana, Kagere yuko hapa nyuma, kuna defenders. Anachofanya Chama anampigia pale pale pap. Anajua kabisa huyu mtu making a turn sijui nini nini ni ngumu sana.
Ni ngumu. Lazima apige tena 1-2.
Anamrudishia Chama, Chama anapeleka wide. Ni advantage kwa defenders.
ya, nitakupa sababu kwa nini. Nitakupa kwa sababu kwa nini Chama pia anafanya hivyo. Unataka space zifunguke, si ndio? Kama mimi Chama naweka mpira mguuni kwa Kagere, manake Vedatus pamoja na Chona ambao ni ma center back lazima wa squeeze haraka kwa Kagere. Kwa wakisqueeze haraka kwa Kagere, kama ni ma full back watajua kuna gap na si tu squeeze ndani. Kwa kuna space inafunguka kule. Kwa Chama anavyopiga ikirudi, manake kule wide kuna space inabidi
Kule wide.
Uko open.
apige. Na anapotaka kupiga kule ambao kuna space, hakuna anayefanya run.
Hamna watu.
Kwa inabidi atane apige tena simple pass.